Wa kata kwa sasa. Wakati huo nilikuwa katibu wa CCM wa kata. Labda pale nilieleza tu kwa ufupi. Kwa nini kwanza nilisimamishwa kwenye ukatibu wa CCM? Nilisimamishwa kwa sababu ya kupisha kikundi cha wapigaji waendelee kuwapiga wananchi maeneo. Na ndio maana baada ya hapo nilikaa nje ya siasa miezi 9, nje ya siasa. Lakini wanachama wenye malengo mema na serikali ya kata Itezi walikuja kuniomba wakati umefika wa kugombea, nikagombea nafasi ya wenyekiti. Na mimi nilikubali kwenda kugombea nafasi ya wenyekiti kwa sababu katika hilo tukio nilitumwa kama kutumwa, kwa sababu kama mwenyekiti wako yuko pale kiprotocol, mimi kama katibu siwezi kubisha chochote. Kwa hiyo niliitwa na mwenyekiti, nikafika pale, nikakuta wameshafanya biashara, nikaambiwa kwamba usiseme chochote, umeitwa hapa kwa heshima tu. Sasa kwa sababu bosi wangu alikuwa ni yule na mimi sikupenda dhambi, nikasema kumbe nikigombea nafasi ya wenyekiti nina maamuzi ya ukatibu unatumwa tu. Nikaamua kugombea nafasi ya wenyekiti wa CCM wa kata ili niyasafishe haya. Safi.
Na pesa ulizirudisha au ndio uliweka mfukoni kama posho?
Hapana. Swala la pesa nafikiri tuliacha kwanza, lina mlolongo mrefu.
Katika dhana ya uwajibikaji na uadilifu, huoni kwamba sasa ili kuwa uendelee kuwa msafi, huoni kuna haja ya kujiuzuru?
Ndio maana nimekuja hapa na wananchi kuungana nao, kwa maana ya kwamba kwa wakati ule nilikuwa katibu, manake katibu unatumwa na mwenyekiti kufanya chochote. Lakini saa hizi mimi naagiza ya kufanya. Na ndio maana sijagombea nafasi ile ile, nimegombea nafasi yenye maamuzi ambayo ni mwenyekiti.
Kama mimi binafsi kwa kweli sijapendezewa na hiki kitendo ambacho kilifanyika hapa. Maana kwa mtu mwenye akili timamu huwezi ukaja hapo kanunua eneo kama hili. Hili eneo lilitengwa, wananchi tulitoa kwa ajili ya mazishi. Lakini baadaye tena inakuja linauziwa. Wakati wananchi hili eneo walichukua, tulijitolea kama kujitolea. Kwamba inajua tunajitolea kwa ajili ya wenzetu wanaotoka sehemu mbalimbali au pawe ni sehemu ya kupumzikia. Sasa tunashangaa hawa wenzetu walioliuza hili eneo. Kwa kweli kama mimi mwananchi mwenyewe sijapendezewa na hili ambalo la huyu mwenzetu aliloweka fence hapo. Moja kwanza amekata vichwa vya watu, amekata miguu ya watu. Ni kitendo ambacho kwa kweli binafsi kwenye nafasi yangu sijapendezewa nalo.
Na maamuzi haya sasa ya kubomoa tofali na kuzipeleka shuleni, unachukuliaje uamuzi huu?
Kwa kweli maamuzi ya wananchi huwezi kuyapinga. Maana hili swala lilikaliwa kwa utaratibu, wakamuomba bwana, hizi tofali tunaomba uzitoe. Nafikiri yeye binafsi hakutaka kuzitoa. Kwa hiyo wananchi wamefanya maamuzi yao. Kitu chochote ambacho kimefanyika ndani ya serikali kinatakiwa kitumike kwa ajili ya maendeleo ya serikali.
Nikianza na sakata la uwanja wa uliotengwa kwa ajili ya kituo cha afya ambao uko Gombe Kaskazini, kata ya Itezi. Ule uwanja una mashaka yake pia, kwa sababu mwanzo ulitengwa kama uwanja wa wazi kwa matumizi ya jamii, lakini baadaye baada ya kufuatiliwa ikaonekana kwamba halmashauri imemuuzia mtu binafsi, na mtu huyo baadaye akataka kubadilisha matumizi kufanya kujenga kanisa. Mara ya kwanza wananchi waliriot, maana aliweka maombi ya kubadilisha matumizi. Halmashauri ilichokifanya ni kumlazimisha ajenge hospitali yeye ya binafsi. Nilifanya mawasiliano na baadhi ya raia, wakasema alimradi ameleta kama anajenga ni hospitali basi inatosha. Lakini bado kuna wenye maoni kwamba hapana, irudi ijengwe kituo cha afya cha serikali ili kusudi hata matibabu yasiyo na bei kubwa. Kwa hiyo tunaendelea kufuatilia kuhakikisha kwamba yanakakaaje na kushauriana ili tumalize swala la kiwanja kile ambacho kilikuwa cha kituo cha afya. Lakini yote na yote, katika kata hii kulikuja upimaji mwingi ambao umeacha ardhi nyingi wazi kwa ajili ya matumizi. Kuna maeneo ya zoo ambayo yalikuwa ni kwa ajili ya kutunza wanyama, kuna maeneo ambayo yalikuwa ni ya wazi kwa ajili ya kuacha viwanja vya kuchezea watoto na mipira, kuna maeneo ambayo yaliachwa kwa ajili ya wafugaji, lakini hata maeneo mengine ya shule yaliyopimwa kama Itezi Sekondari, eneo lililobaki ni robo tu eneo lililoachwa na wananchi. Watu wa Itezi niwashukuru kwamba wanajitolea sana maeneo, lakini wahuni fulani, watu fulani ambao tumewapa majukumu na tumewapa kazi za kufanya, wanafanya ndivyo sivyo. Eneo ambalo limeuzwa na kupima viwanja la sekondari ni kubwa zaidi kuliko lililobaki la shule, na hili hata hilo la shule lilikuwa dogo sana, karibu ekari 3 tu, mpaka alivyoingilia meya aliyekuwepo wakati huo Bwana Kapunga Alikuja hapa ndiye akaenda eneo mnaloliona sasa ni lile ambalo alirekebisha Kapunga, lakini lilikuwa limeshaminywa, limepimwa viwanja, limekatwa katwa, limeuzwa. Sasa kama imekuwa kama ni katabia ka taasisi yetu ya ardhi katika halmashauri, ile department ambayo naweza nikadiriki kusema imeoza kabisa. Lakini niendelee sasa kwa sakata lililotuleta leo la makaburi. Eneo hili wananchi walitoa wenyewe kama walivyotoa shule, kama walivyotoa zahanati, kama walivyotoa maeneo ya shule za msingi na kadhalika na kadhalika. Walitoa wenyewe wananchi. Na wananchi hawa kwa sababu ni wastaarabu, kwa sababu wana utu, hawakutaka kupewa fidia. Kuanzia sekondari hawakupewa fidia, pamoja na kwamba walioenda kupima walifaidika zaidi. Huko kwingine kote hawakupewa fidia, ila wanaoenda kupima wanafaidika zaidi. Wanatumia uwazi wa muda wa matumizi kuyafanyia mambo yao maeneo ya ardhi yaliyobaki. Hapa pia hawakupata fidia wote. Kwa hiyo hapa hatuna mtu, hatutegemei mtu akaibuka akasema mimi eneo la makaburi nachukua kwa sababu sikupata fidia. Swala la fidia halikuwepo. Walitoa wenyewe kwa moyo wao. Huwezi ukatoa kwa moyo wako alafu baadaye baada ya miaka ukatugeuka unasema unataka fidia. Hapana, hatuwezi kwenda hivyo. Ukarimu wako tunaushukuru, basi tunaendelea kutumia. Na maeneo yote yaliyozikwa watu hapa mnayoyaona yote yalikuwa na watu ambao waliamua kuyatoa. Kwa hiyo tuwashukuru machifu kwa yale waliyofanya. Lakini eneo hili la pembeni na kule upande mwingine la pembeni yameingiliwa na watu. Watu wanachukua advantage kwamba pako wazi kwa muda mrefu, wanaingia sasa na kusema sasa wanafanya matumizi yao. Eneo hili limeuzwa, limeenda kwa series kama nilivyotoa kwenye kielelezo vya kwenye mkutano. Yameuzwa bila hata taarifa ya serikali ya mtaa, bila hata taarifa ya serikali ya kata. Hatujui sisi kama kata, kuanzia mtaani kwetu, hatujui kama eneo limeuzwa, lakini wananchi wanashuhudia kwamba eneo hili ni la makaburi. Tumezunguka watu na watu wote hapa Wanaitezi wamenionyesha na mimi najua maeneo makaburi yamoishia, na tumetamka leo kwamba maeneo hayo kuanzia sasa, kwanza hakuna mtu kuendeleza, hakuna mtu kulima, hakuna mtu kujenga, hamna mtu kutengeneza tofali. Ni maeneo yabaki wazi bila kuguswa na mtu kwa ajili ya mazishi. Na ninaagiza kuanzia leo mazishi yatakayoanza la sasa, marehemu yote atatangulia, hata kama ni mimi, naanzia kona ile pale ambako leo tumebomoa kule, ndio nizikwe pale. Na yeyote atakayeanza leo, atakayewahi, basi nyumba yake ya kwanza iwe pale kwenye kona, atushikie eneo lile, na tutaleteremka hivyo hivyo na makaburi mpaka mwisho. Na niseme kama kuna mtu anawiwa, anaona kaonewa, anaona kwamba anastahili sana, tumetoa vielelezo vingi sana, kama hajaridhika aenda akatushtaki mahakamani, ili sisi wenye makaburi tutakutana naye mahakamani. Sisi ambao tunajua kwamba hapa ni hifadhi yetu ya mwisho pa kuheshimiwa, tutakutana naye mahakamani. Lakini nitoe rai kwa wananchi wote, kwa hiyo Wanaitezi waliokuwepo leo na wasiokuwepo leo, na waombeni sana tuheshimu na kuogopa makaburi. Hebu tuwe na aibu kidogo, hata maeneo ya makaburi tunasogea kuyauza. Mmetupiga kote, sasa hapa. Lakini niwashukuru wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa ushirikiano wao. Mimi ni diwani kupitia CCM, lakini nimeona ushirikiano wao kwenye matatizo. Leo tumeungana, kadi tumeweka pembeni, itikadi tumeweka pembeni, tumeshughulikia la kata, tumeshughulikia maendeleo ya kata. Na washukuruni sana sana sana, na Mungu awabariki sana. Lakini wametoa rai wao kwamba mtu wao yeyote ambaye amehusika na uuzaji huu wamemtoa wanachama leo leo. Niombe rai wana CCM ambao ni chama changu mimi pamoja na mimi mwenyewe, tujitathmini pia. Wenzetu wametuonyesha mfano na sisi tuangalie tunafanya kitu gani. Tusijihusishe kwenye mambo ambayo yanatuchafua chafua. Kuanzia sasa tujitahidi kufanya kazi kwa weledi, tujitahidi kufanya kazi kama watu wazima, tujitahidi kufanya kazi kwa heshima na kwa hekima na kwa ushirikiano mkubwa, bila kudharau mtu wa chama kingine, bila kudharau mfanyakazi mwenzio wala mtendaji mwenzio. Wote tuhusike kuhakikisha kwamba tunalinda mali za wananchi wetu kama tulivyokabidhiwa kama serikali ya kata na mitaa. Asanteni sana kwa kunisikia.